Alikuacha, hutopata mtu mwingine wa kukuoa. Sikiliza, huyo aliyekuacha hakuwa mpango wa Mungu. Mungu anakuletea mtu wa mpango wake. Nataka nikutamkie kwenye madhabahu hii, wewe ambao unanisikiliza, yamkini huyo aliyekuacha aliandaliwa kukuumiza moyo, lakini anakuja mtu sahihi wa kufurahisha moyo wako. Anakuja mtu sahihi wa kukwambia wewe ni mzuri. Huyo ambaye alikuja kwambia wewe hufai, aliyekuja kwambia wewe umezeeka, akwambia wewe unifai tena, anakuja mtu akwambia wewe unanifaa.
Amen.
Unanielewa? Unanielewa?
Amen.
Yesu asifiwe sana. Huyo aliyekwambia wewe hufai tena, ndugu zako kwambia hufai tena, wewe huna msaada, majira yako yanakuja majira yanakuja, utakuwa msaada kwao.
Yes.
Sikiliza, hata kama wamekukataa, majira yako yakija yatakuwa msaada, wasaidie.
Amen.
Si unanielewa? Wasaidie, itakuwa hukumu kwao, lakini ukiwasamehe watakuja kupiga magoti na Mungu atawapokea. Unaelewa ufunuo? Huo ufunuo. Wasije kupiga magoti ili wewe uinue mabega, waje kupiga magoti ili Yesu apokee sifa. Walioelewa wamemshangilia Yesu. Yaani hatutaki wale maadui waje kutupigia magoti ili sisi tufurahie, no. Tunahitaji waje kupiga magoti ili mwenye utukufu achukue utukufu wake. Yaani usitake Mungu akujibu maombi yako ili maadui zako waje kukushangilia. Taka Mungu ajibu maombi yako ili wale wanaokudharau waje kumshangilia Yesu. Waje kukuuliza huyu Mungu anayekusaidia yuko wapi? Tunamwambia Mungu anayetusaidia ni Yesu Mnazareti. Ni Yesu anayeokoa, ni Yesu anayeponya, ambaye kabla ya kuanza maombi yetu tunaanza kumsifu.
Amen.
Halo? Halo? Yesu asifiwe sana. Mungu alinipa ujumbe unasema hivi: kufanikiwa kiungu. Mwambie jirani yako kufanikiwa kiungu.
Kufanikiwa kiungu.
Napendaka darasa ambalo limechangamka, kusinzia. Baba anakupiga kofi. Mimi kofi liko hapa hapa na kunyoshea kule hivi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwambie jirani yako kufanikiwa nini?